Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Kipolisi Kinondoni mkoani Dar es Salaam, ACP Ramadhani Kingai amemaliza kutoa ushahidi wake katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. ACP Kingai aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoani Arusha amemaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hapo mbele ya Jaji Joachim Tiganga leo Jumatano tarehe 27 Oktoba mwaka 2021. Kamanda huyo wa Jeshi la Polisi Kinondoni amemaliza kutoa ushahidi wake baada ya kuulizwa maswali na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando kuhusu maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Adam Kasekwa yaliyopokelewa mahakamani hapo kama kielelezo namba 1 cha ushahidi wa upande wa mashtaka. Wakili Kidando alimuuliza ACP Kingai kabla ya kuchukua maelezo ya onyo ya Kasekwa alikuwa na taarifa gani, ambaye alijibu akidai alikuwa na taarifa ya kwamba Mbowe alikuwa anatafuta askari waliofukuzwa kazi hasa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. ACP Kingai amedai taarifa hizo zilieleza kuwa Mbowe alipanga kuleta madhara kwa viongozi wa serikali, kushinikiza wananchi kufanya maandamano yasiyo na kikomo, na kwamba lengo la mipango hiyo ni kuonesha nchi isitawalike kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Madai ya Mbowe kupanga matukio ya kufanya serikali ionekane imeshindwa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka jana yalitolewa na ACP Kingai jana akisoma maelezo ya onyo ya mshtakiwa huyo wa pili. ACP Kingai leo Jumatano amemaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hapo, ambapo upande wa jamhuri unapanga kuleta shahidi wa pili katika kesi hiyo baada ya kesi hiyo kumaliza muda wa mapumziko wa nusu saa uliowekwa na Jaji Tiganga baada ya upande wa mashtaka kuomba kupewa mapumziko ya kumwandaa shahidi huyo. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, mawasiliano mkoani Dar es Salaam. Mimi ni Regina Mkonde wa MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.